Za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii. Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Naitwa Anthony Lusekelo, mzee wa upako, mchungaji na mtumishi wa Mungu kutoka hapa Ubungo, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Namshukuru Mungu aliyetujalia afya na uhai hata tumeweza kuiona siku ya leo, tukielekea kwenye kongamano kubwa la maombi maalumu litakaloanza tarehe 24 mwezi huu wa 5, siku ya Alhamisi saa 9, saa 10 jioni. Kongamano la maombi maalumu litakaloanza siku ya 24, siku ya Alhamisi, ni Jumatano wiki ijayo. Itakuwa ni siku 6 za kufunguliwa, siku 6 za kutengeneza mahusiano mazuri ya sisi na Mungu. Zaburi 78, Yeremia na kitabu cha Maombolezo kinazungumzia nyakati za matengenezo, nyakati za matengenezo. Hata mambo yanapoharibika sana, bado Mungu huwa anatupa nafasi ya kutengeneza, kutengeneza. Tulikuwa tunasoma jana kitabu cha Maombolezo. Maombolezo inasema, Bwana ni mwema kwa wamngojeao, na kwa nafsi inayomtafuta na kumngoja kwa utulivu. Ni vema mwanadamu achukue nira wakati wa ujana wake. Anasema Maombolezo ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ukisoma historia utagundua huu ndio ulikuwa wakati mbaya sana kwa Waisraeli, ulikuwa wakati mbaya sana kwa Wayahudi. Mambo yalikuwa yameharibika, mambo yalikuwa shagal bagala. Uhusiano wao na Mungu ulianza kudorora siku hadi siku, na Mungu akawaonya kwamba kama mtatengeneza njia zenu, nitawatenda mabaya, nitawatapika. Acheni kuvunja sheria, acheni kuvunja sheria, shikeni sheria, tendeni kile ambacho tumekubaliana.
cha agano la Musa, lakini Wayahudi wakakaidi, wakavunja yale makubaliano, mkataba walioingia wao na Mungu. Kwa kikawapata cha mtema kuni. Nchi yao iliingia katika vita kubwa, na ile vita Wayahudi walishindwa, walipigwa. Nchi yao ikawa koloni la Wababeli, koloni la Kaldeza. Baadaye wakachukuliwa utumwa, nchi ikawa mateka, ikaharibiwa. Lakini Mungu kwanza aliwaonya, aliwatahadharisha. Kwa hiyo zitakuwa ni siku kuanzia tarehe 24, zitakuwa ni siku za matengenezo. Kwanza kabisa matengenezo, sisi na Mungu. Kuna mambo mengi tunafanya, tunasema, tunatenda kinyume na Mungu. Tunamuuzi Mungu. Tutaomba Mungu atusamehe. Tukishaomba toba, ndipo tutapeleka hoja zetu mbele za Mungu. Kanuni inataka hivyo. Tukishaomba kusamehewa, kinachofuata ni kupeleka hoja zetu mbele za Mungu. Kwa utapeleka hoja, na hoja hizo ambazo utapeleka zitakuwa zimeongozwa na Biblia na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anataka twende tuyamiliki malango ya adui, malango ya mtesi, kuanzia shetani, malaika zake waliotupa pamoja na yeye, akiwemo Azariel, anaishi katika chini ya udongo wa nchi akinywa damu za watoto wachanga. Kwa tunaanza na shetani pamoja na ujumbe wake, yani binadamu wenzetu ambao hawatakii mema, wanapanga njama za kutuharibia heshima, kuhujumu shughuli zetu, kutukwamisha. Hao Mungu amekusudia kutubariki sisi, twende tumiliki malango yao. Watesi na hao tuchukiao tukamiliki malango yao. Hao wanaotuzingizia, wanaotuotea, tukamiliki malango yao. Nalojua mimi hasa kwa wanafamilia Tutashinda na Watanzania wote, Mungu anakwenda kuachilia neema ya utajiri, upako wa utajiri. Neema ya utajiri inakwenda kuachiliwa kwa wanafamilia Shinda. Mungu anamwambia Musa, miongoni mwa maneno ambayo ataongea Haruni mwisho wa ibada, ataweka fahari ya jina langu juu ya Israeli wote. Weka fahari juu ya vichwa vya Israeli. Uwe kichwa, kichwa ambacho kimejaa neema. Uwe kichwa ambacho kina kibali, kichwa chenye nguvu. Uwe kichwa, na Bwana Yesu akupe nyota ya asubuhi. Uwe kichwa chenye nyota ya asubuhi, na Yesu ambaye ndiyo nyota yangu ya asubuhi akupe nyota ya asubuhi. Yesu anakwenda kutupa nyota ya asubuhi. Maneno haya ni magumu kuyasema, lakini hatuna budi kuyasema, maana kama hatuyasemi hayatatimia. Lakini nyota ya asubuhi inakwenda kuachiliwa juu yako, hasa mwanafamilia ya Tutashinda na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini walengwa hasa ni wanafamilia. Umekuwa mwanafamilia hapa 2017, mwanafamilia 2005, 2006, 2010. Basi wewe ndio mlengwa wa maombi haya ya siku 6. Tukichukua na Ijumaa hii kesho kutwa ya Jumapili inakuwa siku 8. Maana tutaanza Ijumaa hii. Jumamosi kama kawaida tutapumzika. Tutarejea tena hapa Jumapili. Jumatatu, Jumanne tutapumzika. Tutarejea tena hapa Jumatano. Jumatano tutawasha injini hiyo.
Hatuwezi kuizima mpaka Jumatatu yake, kwa sababu kuna ngome nyingi huwa zinajengeka za kishetani kwetu baada ya ibada ya Jumapili. Pale ndio watu legeza kamba. Sasa nataka Jumatatu ile tukaze kamba, tufanye kitu ambacho shetani hajawahi kukiona, ambacho si cha kawaida. Maana mazoea mara nyingi hugeuka kuwa pepo. Mazoea ni mlango wa shetani. Sasa tutavunja mazoea ya kwamba mwisho wa ibada ni Jumapili, mwisho wa maombezi Jumapili, huo mlango tutaufunga. Hizi ni mbinu za vita, ndio maana naitwa jenerali. Huwezi kuwa jenerali afu hujui mbinu za vita, hujui kuongoza watu namna ya mapambano. Miongoni mwa mbinu za vita hizo ni kuhakikisha Jumatatu ambayo shetani anapiga mahesabu kwamba leo watapumzika, leo huo mlango wa Jumatatu tutaufunga. Jumatatu tutaomba kwa nguvu nyingi sana kuliko hata ambapo tuliomba Jumapili. Kuna mambo makubwa ambayo ninayaona Mungu Baba anakwenda kuwatendea familia ya Tutashinda na Watanzania wote kwa ujumla. Zinakwenda kuharibiwa nguvu za uchawi wa kila aina za shetani, vifungo mbalimbali, na hasa katika eneo la uchumi. Huko ndo namuona Mungu sana huko. Huko ndiko ambako roho yangu inanituma sana kwamba kuna kwenda kuinuliwa kiuchumi. Na ndio uchumi ndio elimu, ili watoto wasome India, wasome China. Nahitaji kuwa na fedha, nahitaji ile mipango yetu mizuri. Mungu anakwenda kuibariki, anakwenda kuachilia roho, nguvu, neema ya wanafamilia Tutashinda kuwa matajiri. Utajiri wetu sisi hautakuja tu kama uyoga, utakuja kwa bidii, juhudi, maarifa, ujasiri bila kukata tamaa, mipango yakini iliyofanyiwa uchunguzi, utafiti wa kina. Tutakuwa matajiri na Mungu atatuzinga kwa kingo za Ayubu. Yale ambayo hatuwezi kujiokoa kwayo, Mungu atatuokoa. Pale ambapo hatuwezi kujitetea sisi, Mungu Baba atatutetea. Atatutetea. Ndiyo. Na tumesema kutakuwa hakuna maana ya maombi kama askari mmoja wa Kiyahudi anafukuza askari moja. Itakuwa ina maana ya maombi. Tunataka askari mmoja wa Kiyahudi afukuze askari 1000 wa mataifa. Yaani nguvu ya mtu mmoja anayeomba, aliyechukua maji na mafuta ya upako ya kutafuta fedha za halali, kilimo, viwanda na biashara, nguvu yake iwe sawasawa na Wachina 1000 au Wamarekani 1000 au Wajapani 1000. Sio Waswahili. Ukifananisha na Waswahili utaharibu mambo. Waswahili unajua sisi tulivyo. Sisi uvivu ndio sisi, kutaka vya bure ndio sisi, wagumu kufikiri ndio sisi, wenye maamuzi ya pupa ndio sisi. Kwa useme kama Waswahili, nasema kama wale wakubwa wa Japani, wa China, wa Amerika, wa Korea Kusini. Kwa akili ya Korea Kusini moja waliofanikiwa iwe ndio akili ya mtu mmoja, mwanafamilia moja, tutashinda. Akili ya Myahudi moja aliyefanikiwa kumiliki benki Urusi ndio akili, iwe akili ya mwana GRC, mwanafamilia moja ya utashinda. Akili ya Mchina moja aliyoko Guangzhou anayemiliki viwanda vya nguo ndio iwe akili ya mwana. Yaani unachukua Wachina 1000 wanaomiliki viwanda, ndio iwe akili na bidii na juhudi na baraka ya utajiri ya mwana GRC moja. Askari moja, Mungu anamwambia Musa wa Kiyahudi, askari 1000. Ni mambo makubwa Roho Mtakatifu atayatenda miongoni mwetu. Ninaona Mungu anakwenda kuachilia utajiri. Tunakwenda kwa utajiri. Nasema hadharani, nasema kwenye TV hivi, Nasema kwenye mitandao, tunakwenda wanafamilia wa GRC, tunakwenda kuwa matajiri. Na mchakato wa kuwa matajiri unaanza kwenye kumwamini Mungu, kuiamini Biblia, dua, sala na maombi. Namshukuru Mungu sana, sijawahi kukosea. Sijawahi kukosea kulenga shabaha tangu nimeanza kuwa mhubiri miaka sasa. Sijawahi kukosea. Wakati wote nikilenga shabaha, sijawahi kupiga pembeni. Nikimlenga jini, shetani, yule jini mkubwa anaitwa Lusifuge, inampata ya utosi. Nina jiwe la Daudi mwana wa Yese la kumpiga Goliath. Japo Goliath yeye ana silaha nzito, ananijia kwa fumo na kwa upanga, mimi naijia kwa jina la Bwana wa majeshi aliyoyatukana. Nina mawe matano ya Daudi aliyompiga Goliath. Nikitazama ushuhuda wa maisha yangu na huduma yangu, napata moyo kwamba hata hii vita iliyo mbele yetu tutashinda. Tulishinda mwaka 85, tulishinda 84, tulishinda 83, tulishinda 90. Kwa nini 2023 tusishinde wakati Mungu wetu ni jana, leo na hata milele? Kuna neema kubwa Mungu Baba anakwenda kuiachilia kwa wana familia ya Tutashinda, neema ya utajiri. Tunakwenda kumiliki malango ya adui. Tunakwenda mfalme wa kuzimu anayetawala anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kummiliki. Maana maandiko yanasema kila anga la nchi, la mkoa, ndio la ukanda wa Afrika kuna mkuu wa giza. Biblia inaitwa mkuu wa anga, na mwita ni mfalme wa kuzimu anayetawala anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiye anayezalisha uchawi na umaskini, miroho ya uvivu, miroho ya ujinga, miroho ya uzembe, miroho ya uzinzi na ulevi, miroho ya ushirikina na ukahaba. Ndiye anayezalisha miroho ya umaskini, anazalisha kutwa kucha akielekea jehanamu kwenye hukumu aliyopewa na Mungu Baba, jehanamu milele. Sasa huyo tunakwenda kumtawala kwa njia ya imani na maombi na kwa ushuhuda. Anasema walimshinda joka wa zamani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kumtawala mfalme wa anga wa kuzimu anayetawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niko hapa kutoa hamasa kwa wanafamilia wote ya Tutashinda, kuhakikisha siku 8 hizi ambazo zinaanza kesho Ijumaa za maombi, tapumzika Jumapili, taanza Jumatatu na Jumatano kwanza tarehe 24. Usipange kukosa. Usipange kukosa. Mwanafamilia ya Tutashinda, hata kama hujaja miaka 5 au 6, hakikisha hukosi siku 6 hizi. Uje uchaji upako. Najua watu wengi ambao niliombea miaka 5, 7 iliyopita, 8 iliyopita, upako mmeishiwa. Sasa mnaanjaanja huko, rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Maombi haya ni maalum kwa ajili ya wanafamilia ya Tutashinda. Usione aibu, hapa ni nyumbani. Rudi uje uchaji upako. Watu wengi wananipigia simu kina Subiraga, wanene, mchungaji, ni habari yangu mbaya, ulipataje upako? Rudi, utapata tu upako. Kwa usikose mwanafamilia na Watanzania wote kwa ujumla. Haijapata kutokea nikae madhabahuni siku 6 mfululizo. Maana Mungu alinionya, hiyo mashine usizime, iache inene mema kama damu ya Abel katika ulimwengu wa roho. Usiwe mwepesi kuacha maombi. Maombi yahatamie. Ukianza kuomba unaona mimi nipo, nguvu zangu zipo, endelea kuomba. Watakao kuja haleluya, wasipokuja haleluya, wewe timiza wajibu wako. Kwa mimi nitatimiza wajibu wangu, ukija usije, mimi nitaendelea tu kuomba. Mimi naendelea kuomba na watakao kuwepo nitaomba nao, kwa sababu kila mtu atalipwa sawa na kazi yake ilivyo. Katika jina la Yesu. Tutaona watu wengi wakipanda vyeo, wakipata vyeo, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wabunge, wengine hata mawaziri tutawaona. Kuna watu wengine wakipata ubalozi, Mabalozi wa Tanzania tutaona katika maombi haya. Mabalozi wa makampuni mbalimbali tutaona. Tutaona watu wengi wakipasua miamba na kuelekea kule kwenye baraka ambazo zimekusudiwa. Tuna Yesu aliye nyota ya asubuhi. Tuna Yesu aliye nyota alfajiri. Na anasema kitabu cha Ufunuo mlango wa 2, nitakupa nyota ya asubuhi. Naomba kila mwanafamilia uje uchukue nyota ya asubuhi. Uje uchukue nyota ya asubuhi ya kuwa tajiri uliyefanikiwa, mwenye ndoa imara. Yani mwenye ndoa imara ya mume na mke, mwenye familia imara, mwenye watoto wenye adabu na heshima. Wewe wanaosoma ambao watarudi kuja kufanya utumishi uliotukuka kwa taifa letu na kwa Afrika nzima. Watoto wetu watarudi na kuja kufanya utumishi uliotukuka wa adili, wenye mapenzi mema na nchi yao pamoja na Afrika nzima. Ndio mambo makubwa makubwa ya historia Mungu anakwenda kuyatenda kupitia kundi hili la wanafamilia ya Tutashinda na Watanzania wote kwa ujumla. Nimaliza kusema, naitwa Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Asante kwa kupiga simu. Naona simu hapa. Kama unahitaji kupiga simu, sasa nitapokea simu kwa namba ambazo naziona hapo. Nitapokea simu mbili kabla sijatoka hapa studio. Kama kuna mtu nimeona simu hapa, hasa piga. Nilikuwa siwezi kukata mazungumzo. Kwa hiyo naomba ujumbe huu umfikie kila moja kuhakikisha tarehe 24 tunaanza kongamano la maombi. Yesu aliye Simba wa Yuda, Shina la Daudi, mwalimu, nabii, mzabibu wa kweli, kuhani mkuu, kuhani maungamo yetu. Yesu aliye mwana-kondoo wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Yesu aliye bini Adam, bini Ibrahim, bini Yusufu. Yesu aliye nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Yesu atakuwa na sisi katika maombi hayo ya kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29. Tangazo hili kila moja sambaza kwenye magrupu mbalimbali, sambaza kwenye mitandao mbalimbali kwamba chifu ametangaza maombi maalumu ya siku 4 na Yesu Kristo nyota ya asubuhi atakuwa na sisi. Naomba Mungu Baba kama ishivyo akupe nyota ya asubuhi katika jina la Yesu. Asante. Bwana, simama mwenyewe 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 Bwana, simama, Mama mwenyewe